Kwanza naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu katika msimu huu, au nikisemea misimu yote mitatu hadi kufikia msimu huu, yote nimekuwa nikifanya vizuri hadi kufikia hatua kama kuweza kuifikisha timu yangu nafasi ya 4 na kuweza kupata nafasi ya kwenda shirikisho. Kwa hiyo kikubwa kizingatia kuweza kufanya kwangu vizuri, naamini ilikuwa ni sehemu moja kutaka kujiwekea mazingira mazuri ya kutaka kwenda kupata timu nzuri. Kama ukizungumzia Azam, Simba, Yanga. Mkataba wangu umeisha kwa msimu huu. Kwa hiyo nitakuwa niko free kwa yoyote ambaye anaweza akahitaji kuja kufanya mazungumzo na mimi, kuweza kujua maslahi yangu ambayo nahitaji, mimi niko tayari kwenda kufanya kazi. Ukiangalia biashara ni timu yangu kabisa, ni naweza kusema ni timu ya nyumbani ambapo muda wote naamini kuanzia sasa kama ikitokea kurudi ikafikia maslahi yangu nitarudi. Kama ikatokea nikapata timu nyingine kwenda kufanya kazi basi nitaenda kufanya, lakini naamini ipo siku niweza kurudi tena kwenda kuendelea na kazi. Ningependa kwanza kutanguliza shukrani za dhati kwa mashabiki wa Musoma ambao ni washabiki wa Biashara United pamoja na wadau. Kwa sehemu kubwa nashukuru Mungu wameweza kunisapoti sana tena sana, kwa sababu wenyewe ndio walikuwa wananifanya mimi kuona kwamba nina kitu ambacho kina uwezo kusaidia timu yangu na mimi mwenyewe kujiinua vile vile. Kwa sababu tangu nimefika pale wameweza kunipokea vizuri, wenye ushauri wanashauri vizuri, pale panapokuwa na tatizo wanasupport, yani hata mmoja mmoja huo hawachoki kuja kujitokeza kuja kunisupport. Kwa hiyo mimi kikubwa yani ninawashukuru na nitaendelea tena kuwashukuru kwa sababu ya maisha, kuna leo kuna kesho. Leo naweza nikaa kama hivi nimetoka, lakini kuna siku nitarudi. Nitaomba tu umoja wao, ushirikiano wao, upendo uendelee, kwa sababu naamini wao wamechangia sehemu kubwa sana katika uwezo wangu mimi hadi kufikia hii hatua ambayo sasa imefikia kwamba naweza nikapata challenge nyingine. Kwa hiyo kikubwa waendelee kunisupport hapa nilipo, na nitakuendelea kuwepo siku nyingine, hata kama nitarudi kwao, nitaenda sehemu nyingine tofauti na hapo. Wenyewe wasichoke, waendelee kuweka tu umoja wao na upendo ule ule kama walikuwa nao mwanzo. Inshallah Mwenyezi Mungu afanye kudra zake iendelee kuwa makubwa zaidi ya haya.
Kwa jina naitwa Yahaya Isa Mangalo, ni mzazi wa Abdul Majid Mangalo. Mimi napenda sana kuzungumzia swala la kuanzia utoto wake, jinsi alivyokuwa anapenda na tulikuwa tunasukumana kwenda shule. Kidogo shule ikawa kwake tunasukumana sukumana tunaenda hivi, lakini mpaka siku nikaja nikabaini kwamba baada ya kumaliza ile form 4 kipaji ambacho alikuwa anakipenda ni mpira. Na tukajadiliana na kakake kwamba sasa huyu bwana yeye ni mpira, tufanyeje? Basi tukubaliana anachokitaka. Sasa ikija kwenye vifaa tutajaribu kumsupport kwa kiatu, anayotaka kitu chochote kile. Ndio maana kuna usemi unasema kuna vitu mtoto anaweza akachagua. Ukiona akachagua jembe, ujue huyu mkulima. Akichagua spana, huyo upande wa engineering. Akianza kuendesha magari, dereva. Sasa huyu yeye kazi yake ilikuwa mpira, anapiga daladala. Akitoka ukitaka kugombana naye wakati wa saa 10 mazoezi. Wewe mpe kazi masaa yote atafanya kwa nguvu zake, lakini ikifika saa 10 mzee bwana utanisamehe, mimi naenda mazoezi. Na mimi bwana nenda. Lakini nimeenda, bahati nzuri kilichokuwa nakitaka tumekiona mpaka sasa hivi. Ni mchezaji ambaye kidogo ana matumaini. Safari yake mimi naiona ni nzuri kwa sababu Musoma nishai kwenda swala kuangalia uchezaji wake. Sikutaka kuangalia mechi za hapa, ilibidi nisafiri mpaka Mwanza. Mwanza akaniambia njoo bwana uje uangalie mechi. Kwa mara ya kwanza nafika Musoma pale, upokeaji wa wapenzi na wa viongozi, nilijua kwamba huyu kijana anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo ile ilitupa hamasa hata na mamake mzazi na ndugu zake kwamba kumbe huyu mpira anauweza. Ndio nikasema kwamba anachokitaka ndio hicho alichokipata. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa mafanikio ambayo ameyapata kutoka timu ile kuiweka kwenye nafasi ya 4, ni pongezi kubwa sana kuanzia yeye na wachezaji wenzake na viongozi pamoja na wanachama wa biashara. Mara pili ambalo wamelifanya sasa hivi ni kuchaguliwa kwenye timu ya taifa ile umri wa miaka 23. Ni mara ya kwanza, lakini bahati nzuri wameenda wamerudi na kombe.
Na sasa hivi karudi, tunategemea kwamba kwenye changamoto zipo. Kwa sasa hivi ni kijana wangu na mimi ndo mzazi. Ninachosema ni kwamba uwezo wake kauonyesha, kila mmoja anauona. Sasa mimi niko wazi, yeyote atakayekuja yuko huru, sehemu yoyote anakotaka kucheza yeye hapangiwi, ni yeye kutumia akili yake kwamba hapa yeyote atakayekuja vizuri, basi huyo mimi niko radhi kama mzazi, inshallah Mwenyezi Mungu atamsaidia.